Ni msemo unaojulikana sana unaosema kwamba hakuna siri kati ya watu wawili. Pale tu ukimwambia mwenzako basi na mwenzako moja kwa moja ataenda kumwambia mwenzake na vitu vinaenda kuwa hivyo, baadaye kila mtu anakuja kujua. Sasa leo hii Fayma alimwambia siri Hamisa Mobetto, na kwa bahati mbaya Hamisa ajawa na mdomo wenye break, moja kwa moja amekuja kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Hamisa amefichua siri ambayo watu wengi walihitaji kufahamu toka siku za nyuma. Amefichua siri ambayo watu wengi walitamani kujua kama ni kweli, kwa sababu hivi karibuni kuna vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukisikia kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fayma. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Fayma pamoja na Rayvanny wamerudiana, lakini tulikuwa hatuna uhakika zaidi kama ni kweli Fayma pamoja na Rayvanny wamerudiana, kwa sababu upande wa pili kwa Paula kuna video mbalimbali ambazo amekuwa akizionyesha hivi karibuni kupitia Instagram na zikaonyesha kwamba huenda bado wapo pamoja na Rayvanny, kwa sababu siku ya Idi Paula alipokea zawadi na hiyo zawadi moja kwa moja watu wakahisi kwamba imetoka kwa Rayvanny. Sasa Fayma kuna siri alimwambia Hamisa Mobetto. Fayma sasa hivi yupo karibu sana na Hamisa Mobetto. Kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa akiziposti Instagram, basi pale chini utakutana na comment ya Fayma, lakini pia Fayma pia akiposti picha utakutana na comment ya Hamisa Mobetto, hivyo wanakomentiana mara kwa mara. Sasa kuna picha moja ambayo Hamisa Mobetto ameposti, ni video aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na pale chini tunakutana na comment ya Fayma akimuuliza mbona haujatuaga kama unaenda huko jamani? Hilo ni swali ambalo Fayma anamuuliza Hamisa Mobetto. Pale chini tunaona Hamisa anamjibu Fayma na kumwambia kama ifuatavyo. Akasema hapana, sikukuaga nikajua kwamba upo Ethiopia. Hapo ndipo siri ambapo imefichuka kabisa. Kama ambavyo unajua sasa hivi Rayvanny pamoja na msanii Diamond Platnumz wako Addis Ababa pale Ethiopia kwa ajili ya kufanya show kubwa kabisa ambayo inaendelea kule Ethiopia. Sasa kitendo cha Hamisa Mobetto kusema kwamba alizania kwamba Fayma yuko Ethiopia moja kwa moja, kwamba anajua wazi kabisa kwamba Fayma na Rayvanny wako pamoja, na Fayma sasa hivi angepaswa kwa Ethiopia kumsapoti baba, kumsapoti mume wake na kumsapoti mpenzi wake kule. Sasa huenda kutokana na mambo ya passport na nini, vitu vya hapa na pale, huenda vikazuia Fayma kuongozana na Rayvanny, lakini hadi hapa Hamisa ametuelezea kabisa kwamba huenda ni kweli Fayma na Rayvanny wamerudiana na wapo vizuri kabisa. Hivyo mashabiki wengi ambao walikuwa wana mawazo mengi, mashabiki wengi ambao walikuwa wana wasiwasi kwamba huenda Fayma hajarudiana na Rayvanny na vitu kama hivyo, sasa leo hii Hamisa ametutoa wasiwasi kabisa na kutuelezea kwamba Fayma na Rayvanny wako pamoja na Fayma ilipaswa aweze kuwa Ethiopia kwa ajili ya kumsapoti Rayvanny. Watu wengi wamefurahishwa sana na hizi taarifa kwa sababu penzi la Fayma pamoja na Rayvanny ni penzi ambalo lilipendwa na watu wengi, ni penzi ambalo watu wengi walihitaji lidumu kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya sana jini mkatakamba alipoingia ambaye ni Paula, penzi hili likavurugika kabisa na wamekaa mbali zaidi ya mwaka mmoja na kitu, ni kutoka 2021 hawako pamoja hadi sasa hivi 2022 ndipo ambapo inasemekana wamerudiana. Ni jambo la furaha sana kwa Rayvanny, ni jambo la furaha sana kwa mtoto wao, kwa sababu mtoto yule ilibidi aweze kukulia malezi ya baba pamoja na Paula. Bado ni mdogo na hana experience ya kuwa mama na vitu kama hivyo. Watu wakasema kwamba wasingekuwa tayari kuona Fayma anampa mtoto Rayvanny akaishi na Paula. Sasa hivi mambo yote ni shwari, mambo yote yako fresh na inasemekana wamerudiana. Asante sana. Hapo chini niandikie komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya kusikia taarifa hizi za Paula pamoja na Rayvanny kurudiana. Nikushukuru sana uliyetoa time yako na kutazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.